Ni wanafunzi wa shule ya wavulana ya Feza, Feza Boys, wakifurahia baada ya wenzao John Bugeraha na Harry Mshana wa kidato cha sita kufanya vizuri katika matokeo ya kidato cha sita, huku shule hiyo ikishika nafasi ya sita kitaifa. Katika kipindi cha miaka miwili shule hiyo ilishindwa kuingia kwenye 10 bora kutokana na ushindani uliokuwepo, lakini hivi sasa wamefanikiwa kwa kushika nafasi hiyo, lakini pia wanafunzi wao wawili wapo katika nafasi ya 10 bora kitaifa.
Kwa bahati nzuri leo nimepokea taarifa nzuri sana. Namshukuru Mungu nimeweza kuwa mwanafunzi wa saba kwa wanaume na mwanafunzi wa tisa kiujumla. Ni furaha kubwa sana ambayo ninayo hapa sasa hivi, na namshukuru sana Mungu kwa kuwa bila yeye najua hapa nisingeweza kufika hapa. Na jueni kwamba kuweza kufika hapa ilikuwa ni juhudi ya sisi na walimu, na tunawashukuru sana walimu wetu kwa sababu mwaka jana Feza haikupata matokeo mazuri sana, haikuingia top 10. Kwa hiyo tukapambana pamoja, tukasaidiana, tukashirikiana, tukaweza kuirudisha tena shule imekuwa ya sita, na pia tumeweza kuingiza wanafunzi wawili kwenye 10 bora. Kwa hiyo ni furaha sana kubwa kwangu pamoja na shule nzima kiujumla na wanafunzi wenzangu.
Namshukuru Mungu kwa kuwa nimekuwa 10 taifa katika matokeo ya form 6 mwaka huu. Tokea naanza form 1, Feza Boys ilikuwa inafanya vizuri sana, ilikuwa katika tano bora kitaifa, lakini recently kuna matatizo yalitokea ikawa inasuasua, lakini sisi pamoja na walimu wetu tuliwaahidi kwamba tutapambana, hatutolala, tutasoma kwa bidii, tutashirikiana wote kwa pamoja, na hivyo ndo namna moja iliyotusaidia sisi hata mwaka huu kuwa sita kitaifa.
Naye mwalimu wa taaluma shuleni hapo Richard Maina amesema baada ya matokeo ya miaka miwili nyuma kuwa na ushindani, waliamua kukaa chini na wanafunzi na kupanga mikakati ya kuhakikisha kuwa wanaingia katika shule 10 bora, na ndivyo ilivyokuwa.
Tunashukuru kwa mwaka huu kuwa wa sita baada ya mwaka jana kutoka nje kidogo ya 10 bora. Tuliweka mikakati mizuri na vijana wakaahidi mwaka lazima warudi katika top 10, na tumeweza kurudi nafasi ya sita kitaifa. Na bahati nzuri tumeingiza wanafunzi wawili kwenye top 10, mwanafunzi John na mwanafunzi Henry Mshana, pia wameingia katika top 10 ya kitaifa ya wanafunzi wa science. Tuliwapa motisha yote atakayekuwa ameingia, atakayepata A atapata zawadi, atakayepata B atapata zawadi, atakayekuwa ameimprove katika grade yote ile atapata zawadi. Kwa ile wa motivate wanafunzi mpaka wakasoma na kweli wakaimprove, kuwa alikuwa na B amepata A, alikuwa na C amepata B, alikuwa na D amepata C na kadhalika. Kwa hiyo motivation ndio kitu ambacho kubwa tulichofanya na wanafunzi na wakatuelewa na wakafanya vizuri. Na tunategemea tuendelee na mambo haya pia kwa mwaka ujao. Ushindani ulikuwa mkubwa sana, kidogo tukatoka nje ya 10, lakini tukaahidi kuwa mwaka lazima turudi kwenye 10 bora. Na wamekubali kwa sababu tu wa kwanza kwa mkoa wa Dar es Salaam, pia tu wa sita kitaifa. Na wanafunzi wetu wawili wote wamerudi katika top 10 kitaifa na pia wawili pia kwenye general wanafunzi wazuri wa science.